Mnite Madema au Dr. Maganga. Ndugu zangu, leo nimekuja na dawa hii. Ni dawa ya kuvunja maagano mabaya, ni dawa ya kwenda kuvunja maradhi yote ya kurisi kwenye familia. Kuna koo za watu zina maradhi mengi ya kurithi, kuna magonjwa mengi ya kurithi, na kila watu wamejaribu kuhangaika, wamehangaika huku na huku, lakini bila kupata mafanikio yoyote. Nyumbani kwako una mgonjwa anaanguka kifafa. Nyumbani kwako kuna mtu anaanguka ana degedege, anaumwa ukoma, anaumwa anasumbuliwa na maradhi mbalimbali ambayo yanachukuliwa kwamba ni ya kurithi, ya kifamilia, ya kiukoo. Hii ni dawa ya kuvunja laana zote ziko katika kiukoo, katika familia. Ni dawa nzuri kwa wewe ambao unahitaji kuipata hii dawa, inapatikana tu kokote ulipo unaipata. Uwe nchi za nje, uwe mikoani, unakwenda kuipata hii dawa. Ni dawa ya kuvunja laana na maagano mabaya za kiukoo na ya kifamilia. Una maradhi kama hayo, nimekuambia kwa mtu anayeanguka kifafa, kuna wale wameungua kwenye moto na ambaye hawajaungua kwenye moto, ndio kwanza ugonjwa umemwanza. Wai upate tiba na atakaa sawa kabisa na maradhi hayo yatakwenda kuisha kabisa. Licha ya magonjwa hayo au maradhi hayo, tuna dawa aina mbalimbali. Tuna dawa za kusafisha nyota, dawa za mivuto ya biashara, mivuto ya mapenzi, dawa za rukomolo, dawa zote zitapatikana. Unasumbuliwa na kisukari, unaumwa kisukari kimekutafuna kweli kweli, vidonda vya tumbo, dawa zote hizo zinapatikana na unakwenda kukaa sawa na unakwenda kupona kabisa. Lakini pia masuala ya kinyota, nyota yako imefifia, nyota yako haina kazi kabisa, unakwenda kuirudisha nyota na mambo yako yanakwenda kuwekwa sawa kabisa. Lakini pia wewe katika masuala ya biashara, biashara zako zimelala, unahitaji biashara zinyanyuke na ziweze kwenda vizuri, dawa zinapatikana. Lakini pia unahitaji kumrudisha mtu wako kwenye mahusiano, yani mtu wako ameondoka na unahitaji arudi, dawa zote hizo zinapatikana. Karibu uweze kupata tiba iliyo bora. Napatikana Dar es Salaam Gongo la Mboto. Kwa wewe ulioko nchi za nje, ulioko mikoani, utanipata kwa namba nitakazoweka hapa.